Penda, karibuni tujifunze. Leo nitaenda kuelezea sababu kubwa ya watu wengi kupata U.T.I. U.T.I ni ugonjwa umekuwa ni common kwa jamii na kwa watu wengi, hususan wanawake kwa wanaume. U.T.I imekuwa ni ugonjwa sugu na ni ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi na hivyo kuwapelekea watu wengine kushindwa hata kupata kushindwa kupata kujipatia kansa, wakati mwingine kupata matatizo mengi, kutokatokwa na maji pasipokuwa na sababu yoyote. Hivyo ninaomba niwaelezee sababu hii inayopelekea watu wengi kupata U.T.I. Sababu kubwa ni moja. Tunasema kibofu, unapobana mkojo kwa muda mrefu, tunashauriwa tusikae na mkojo au haja ndogo kwa muda mrefu. Unapobana, kwa maana kibofu kinashindwa kufanya kazi yake, na hivyo kibofu kinashindwa kujitawala au kujicontrol, na hivyo kupelekea mkojo kutoka bila hata taarifa. Sasa U.T.I sugu inasababishwa vipi? Tunasema mkojo unapoendelea kukaa pale kwenye kile kibofu kwa muda mrefu unasababisha mazalia ya wadudu. Ipo mazalia wale hupelekea matatizo au magonjwa kwenye kibofu ambao kwa kitaalamu tunajulikana kama bladder infections au kupelekea U.T.I. U.T.I ni bakteria, wanapozaliana pale kwa muda mrefu ndivyo wanapelekea wewe kupata ma U.T.I na hivyo kupelekea kupata homa na maradhi mengine, maumivu ya tumbo. Ni kwa sababu ya wale wadudu wa U.T.I au bakteria uliokuwa umewabana au kuwasababisha baada ya wewe kubana kukaa na mkojo kwa muda mrefu. Hivyo ili kuepukana na tatizo hili, epuka kukaa na haja ndogo kwa muda mrefu. Pale unapohisi tu unataka kujisaidia, tunashauriwa nenda kajisaidie. Natoa tu wito kwa wengi, epuka au acha kukaa na haja ndogo kwa muda mrefu, epuka U.T.I sugu. Na unapoona tu dalili ya maradhi hayo, wahi kituo cha afya ili uweze kupata huduma zaidi. Endelea kusubscribe kama bado, ili uendelee kujifunza mengi na mengi na mengi.